Dan Alwar, karibu sana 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 kwenye Black Mind Production Media. Na watu wengi wamekuwa wamekusubiria, manake ulikuwa umefanya ile video ambayo ilikuwa ni ya last time na ikakuwa uliweza kupiga nondo ambazo zilikuwa hatari sana, na pia watu pale nchini Tanzania sana sana chama cha Chadema waliweza kukukubali sana sana. Hebu tueleze umekuwa umepotelea wapi?
Nimekuwa na baada ya ile video nilitishiwa sana maisha. Nimekuwa mafichoni sababu umeona hata wenzetu wa Kenya wamekuwa wakitekwa nyara ndani ya hii nchi yetu, wanatekwa nyara na taifa ya nje ambayo si ya Kenya, hawapatikani, na wakipatikana hali ndio kama vile wamenajisiwa, wamepigwa, wameumizwa. Sasa na mimi pia nilipata vitisho vingi sana kwenye simu yangu, ujumbe za vitisho kwenye platform zangu za social media, napata vitisho vitisho. Mimi nikaamua kidogo acha nijifiche kidogo, hii wimbi ya noma ipite.
Na sasa hivi Dan umerudi na umerudi sasa hivi, huenda utaongea baadaye utoroke, ama sasa hivi umejipanga kivipi?
Siwezi toroka sababu nishachukua hatua za kisheria. Nimeenda police station, nimeenda kwa commissioner, kwa county commissioner, nimeenda police station, na serikali inajua hata zile ujumbe za vitisho nimeshawasilisha kwa serikali ya Kenya kuonyesha kuwa maisha yangu iko hatarini.
Sasa kutoka siku yenye ambayo tuliweza kuongea na wewe, sasa hivi imepita miezi kama 7 na Tundu Lissu bado ameshikiliwa. Tulidhani ataachiliwa wafanye uchaguzi na aliweza kukua, bado hata sasa hivi Tundu Lissu ameweza kukamatwa. Kuna maandamano ambayo pia iliweza kufanyika tarehe 29 Oktoba imepita, na kesho pia kuna maandamano ambayo itaweza kuendelea pale nchini Tanzania, na watu wengi wamekuwa wakisema free Tundu Lissu, kuna Polepole, Humphrey Polepole, lakini Tundu Lissu wamekuwa wakisema free Ulaya. Juzi tumeona pale wa Tanzania ama East Africa Community waliweza kukua wakiandamana nje ya ubalozi wa Tanzania pale Marekani. Hebu tuambie ni kitu gani inafaa ifanyike pale nchini Tanzania ndio kukuwe na usalama, kusikuwe na mambo ya maandamano? Ni kitu gani unaona inafaa ifanyike?
Kwanza mimi ningeanza kuongelelea hii uchaguzi ambao umepita Tanzania. Ile uchaguzi haikuwa ya haki, ile ni haramu. Ni uchaguzi mbaya ambao kuwa haijawahi onekana barani Afrika ama dunia nzima. Uchaguzi kama ile haijawahi onekana. Wewe Rais Samia unasema umeshinda kwa asilimia 93. Umeshinda kwa asilimia 93 za kura. Ina maana upinzani imepata asilimia 7 peke yake. Sasa ikiwa wewe umeshinda na kura asilimia 93, mbona ulikataa wananchi hao wenye asilimia 93 waje katika siku yako ya kuapisha kuwa rais? Mbona ulikataa wananchi wa Tanzania wasije katika uapisho wako kama kweli ulipata asilimia 93? Hii uchaguzi wa Tanzania imevunja rekodi ya dunia nzima. Ukiangalia Amerika imekataa, dunia nzima imekataa, diplomatic countries zote zimekataa. Imesema that election was null and void. Na hii uchaguzi itupiliwe mbali.
Na kitu ya kwanza Dan, wewe tunakujua ni kama Ulizaliwa ukiwa ni Tundu Lissu.
Itupiliwe mbali.
Hapa Kenya tunakuita Tundu Lissu. Manake umekuwa umemkubali sana, umefight kukua, umekuwa ukimfightia sana aachiliwe, akuwe muda mrefu sana back with then, na ni miaka mingi sana. Hata kipindi hata mimi mwenyewe kama mwanahabari sikuwa nikimjua Tundu Lissu, nikaingia kwenye shule na baadaye nikakuja nikamjua na nikamkubali kama opposition leader wa Tanzania. Wewe ulimjua zaidi ile muda, ni kitu gani ilisababisha ukakuwa unamkubali sana Tundu Lissu, kwamba watu wanakudhalilisha hapa nchini Kenya na unapata wanakuita majina, lakini bado wewe umekwama na yeye, amewekwa jela na bado unakwama na yeye, hakuna ama uliwahi pewa kitu yoyote, rushwa, hongo, ni kitu gani hiki umekwama na yeye?
Mi kusema ukweli, nampenda sana Tundu Lissu. Napenda sana siasa zake. Na ni mtu naweza mlinganisha na Raila Odinga wa Kenya marehemu. Tundu Lissu anapigania Watanzania, anapigania haki ya Tanzania. Ina maana Tundu Lissu ni mwananchi mzalendo wa Tanzania. Mimi sijaionana na Tundu Lissu. Hatujuani wala yeye hanijui. Lakini mimi ni mtu napenda demokrasia. Na wakati napenda demokrasia, mtu ambaye anafuata demokrasia Tanzania ni Tundu Lissu. Na ile chama yenye yuko ambaye ni Chadema. Chadema ndo chama ambayo inafuata demokrasia. CCM wako kwenye serikali, hakuna demokrasia yoyote ambao wanafuata. Kwa hivyo tunasema hivi, tunasema wananchi wa Tanzania wamshikilie sana Tundu Lissu. Na tunataka kupatia serikali ya Tanzania onyo. Tunawapa mpaka kesho. Iwapo kesho siku ya maandamano Tundu Lissu hatoachiliwa, maandamano itaendelea kila wiki.
Kila wiki, manake Gen Z wamekuwa wakisema maandamano watafanya pale nchini Tanzania bila kikomo. Hiyo maandamano unaona ina affect aje nchi ya Tanzania?
Maandamano serikali yafaa ifanye ama iwajibike ili maandamano isiwe. Na maandamano haitakuwa kama demokrasia itapatikana, haki itapatikana. Wapo watu ambao kuwa wameshikwa mpaka sasa wako ndani hawajaachiliwa tangia kura zipigwe mpaka leo hawajaachiliwa. Na wapo watu walishikwa wameachiliwa, hawana miguu, hawana mikono, hii ni vilema.
Kweli?
Haki yao wataipata wapi? Ushaona? Kwa hivyo hii uchaguzi ambayo imefanyika itupiliwe mbali, Watanzania wapate haki yao, kura ipigwe upya. Tundu Lissu aachiliwe awe kwenye debe.
Haya, kuna watu ambao wamekuwa wakizungumzia ama wakisema pale nchini Tanzania sana sana wananchi wa Tanzania na pia chama cha Chadema wakisema haki kwanza alafu amani itafuata. Utazungumzia aje kuhusiana na haki kwanza na amani?
Kweli wajua, serikali siku zote hutumia lugha amani kuwalaghai wananchi. Ama mtu yoyote akikukosea atatumia lugha amani kukulaghai wewe ili wewe utulie, ile moto yako itulie, iishe. Lakini jinsi majenzi wa Tanzania wanavyosema, haki kwanza, kisha amani baadaye. Mimi nakubaliana na hiyo haki kwanza. Watu wapate haki yao, mwananchi apate haki yake, Tundu Lissu apate haki yake, Heche apate haki yake, kina Nifa, kina Humphrey Polepole wapate haki yao.
Thank you.
Alafu sasa baadaye ndio amani,
Ndio amani iweze kupata.
ndio amani ipatikane. Bila mwananchi wa Tanzania kupata amani, kupata haki, hakuna amani. Ushaona? Wapewe haki yao.
So kwa hivyo Maneno na haki kwanza ifanyike, alafu baadaye amani itafuata. Hebu niambie, leo hii ukakutana na mtu kama Tundu Lissu, unaweza kumwambia nini? Ni jambo gani unaona pia Watanzania hawafanyi, manake bado wameshikiliwa? Wewe unaweza kuambia Watanzania nini ndio Tundu Lissu aweze kukua akiachiliwa?
Kwanza kabisa Tundu Lissu kuachiliwa ni maandamano.
Maandamano?
Maandamano ndio itafanya Tundu Lissu aachiliwe. Tundu Lissu hatoachiliwa kukiwa na amani Tanzania. Ile mimi nataka kuambia Tanzania, mkosesheni huyu Mama Samia amani, aachilie Tundu Lissu na wenzake wengine.
Lakini makosa ambayo Tundu Lissu amewekewa ni ya uhaini ambayo inajulikana kama treason, ambayo amewekewa sasa hivi treason kumaanisha ulikuwa unataka kujaribu kupindua serikali na baadaye inaweza kukufikia mahali ukafikiwa to the point kwamba unanyongwa. Wewe ukiulizwa Tundu Lissu ni mhaini ama sio mhaini?
Tundu Lissu si mhaini. Tundu Lissu anaipenda taifa yake. Na Tundu Lissu hana uwezo wa kufanya mapinduzi. Hana uwezo. Jeshi yote iko na mama. Serikali yote iko na mama. Na mama ndo ambaye anatumia serikali vibaya kuua wananchi. Anatumia serikali vibaya kufunga wananchi na kuwafunga na uongo. Karibu kila mtu alofungwa baada ya uchaguzi, kila mtu alofungwa baada ya uchaguzi amefungwa na uhaini ama treason kwa kizungu.
Kikweli, lakini kuna watu ambao waliweza kusema vitu ambazo ziliendelea ama mauaji ambayo ilifanyika pale ile muda ya tarehe 29 Oktoba, walisema ni AI, wakasema vitu kama zile hakuna mili. Kuna watu wana demand mili ya watu ambao waliuliwa na hawajawahi kupatikana. Umeona vile unapata kuna vitu walisema ni AI. Wewe utazungumzia aje? Kitu ya kwanza, uliweza kupatana na clips ambazo ziliweza kufanyika?
Tanzania ukweli ni kuwa watu waliuliwa. Watu waliuliwa, tena si watu wawili wala watu watatu wala watu wanne. Watu wengi wameuliwa. Alafu mtu anakuulia watu wako, alafu anakwambia unyamaze, usiongee. Usiongee kwa wanahabari. Usiende kwa redio kusema mtu wako amepotea. Wamama wa Tanzania wanalia leo hii, hawajaona watoto wao tangu hiyo siku mpaka leo. Hiyo ni haki? Hiyo ni haki? Halafu rais ni Muislamu. Itikadi za dini ameipeleka wapi? Je, anaswali? Anaswalia Mtume. Kwa nini ana roho ya kinyama kama hivyo? Kwa nini ana roho ya kinyama hivyo? Watoto unaua alafu unawapeleka wanazikwa sijui wapi huko. Wazazi wanalia mpaka leo. Nataka kuambia Samia, chukua, enda uchukue wale umewafunga, wapelekee wazazi watoto wao. Wazazi wamesema wanataka kuona watoto wao kama wamekufa ama kama wako hai.
Wako hai.
Bora kama wamekufa wazike mili yao wenyewe.
Manake kuna watu mpaka tuliona video watu wanaenda wanazika viatu, manguo, ndio wasikie yenyewe mtu wao wamezika mtu wao. Na hao watu juzi juzi Donald Trump aliweza kumwambia Rais Samia waachilie wale watu wote mateka, na pia wapee watu ambao waliweza kufariki, wapewe watu wao waende wakazike. Na rais aliweza kusema who are you? Like aliweza kuwapea ujumbe fulani kuambia hizi sio zile enzi ambazo mlikuwa mnatufanyia colonization. So unapata wale wazazi sasa hivi unapata still hawajapata haki yao. Wewe kama Dan utasema zile miili unafikiria zimewekwa sehemu gani?
Zile miili washazika. Serikali imezika miili bila Wazazi ama jamii hao watu kujua, ambao kuwa hiyo ni makosa. Kabla uzike mwili lazima niwe mimi najua watu wangu, afadhali wapeleke mochwari.
Lakini ni kuficha evidence.
Ni kuficha evidence, lakini CNN imeweka wazi. Ile documentary imeonekana wazi.
Lale Madowo Lare wameweza kusema amelipwa kuichafua Tanzania. Zile satellite wakaweza kusema zile zilionyesha makaburi ya halaiki, wakaweza kusema ni AI.
Sasa Larry Madowo anafanya kazi yake kama mwanahabari na afanyi wanahabari, hiyo kazi yake haifanyi Tanzania peke yake. Hata Kenya alifichua siri. Nigeria alifichua siri. Unaona? Sasa kati ya Larry Madowo na Kasipul nani analipwa?
Kasipul.
Si huyu mama analipa Kasipul kutukana watu, kutukana Watanzania. Anatumia pesa ya Watanzania kulipa Kasipul, mtu ambaye hata si Mtanzania, ni Mkenya. Anachukua pesa ya Watanzania analipa nao Kasipul. Kasipul anatembea na magari makubwa ndani ya nini Kenya. Pesa ya Watanzania. Hiyo pesa yenye anapatia Kasipul si asaidie nao wajane? Hiyo pesa yenye anapatia Kasipul si asaidie nao mayatima?
Lakini Tanzania kuko ni nchi ambayo ni ya machawa, tunaweza kusema ni nchi ambayo unapata iko na watu ambao wanasupport kitu chochote. Na unapata Kasipul ameweza kukua kichambo hapa nchini Kenya kwa vitu ambazo aliweza kusema hakuna mtu ambaye wamefariki pale wakati ako kwenye show ya Oga Obinna, na karibu afukuzwe kwenye show kwa kufanya zile vitu za uongo, na pia akaweza kuweka press, akaweza kuweka zile vitu zenye ambazo zilifanyika venye sawa, na mama alitumia nguvu ambayo ni sawa. So wewe unachukulia aje kwa hawa pia machawa wote ambao wana support vitu ambazo si za kikweli?
Mimi nataka kusema hivi. Kuna mambo unaweza support na kuna mambo wewe mwenyewe kiutu, kiubinadamu na jinsi ulivyolelewa unasema hapana, hii pesa sichukui. Haiko sawa. Kama saa hii yeye Kasipul ni Mkenya, hajui mwananchi wa Tanzania anapitia nini. Hana habari, hana clue yoyote. Kwa nini mama achukue Mkenya ndo aongelee wa Tanzania? Si hata afadhali angechukua chawa wa Tanzania kuliko kuchukua pesa unapelekea Mkenya huko. Kasipul ndiye ambaye anaharibu Tanzania.
Kivipi?
Kasipul ndiye ambayo anaongea maneno mabaya, maneno ya chuki, ili na hayo maneno yake ndio yanafanya Watanzania wanakuwa na hasira. Watu wameuliwa, wewe unasema watu hawajauliwa. Watu wametekwa nyara, wewe unasema. Juzi tumeona kwenye TV gari ya prison imepeleka wale ambao walikamatwa.
Wahaini wale.
Kila mtu anatoka na gongo, kila mtu anaguchia, atembei sawa, anaguchia. Wamepigwa marisasi ya miguu. Alafu mtu na tumbo yake Kasipul anakuja anasema eti hakuna mtu alishikwa, eti hakuna mtu alitekwa nyara. Huo ni mtu ana akili?
Sio sawa.
Huyo ni mtu ana akili? Ni sawa je kwa Watanzania? Sisi tutazidi kutetea Watanzania, tutazidi kusimama na Watanzania. Na Mama Samia Suluhu asiseme eti Wakenya ndio ambao wanachochea Watanzania. Watanzania si wajinga. Watanzania wa sahihi si wale waenzi wa Jakaya Kikwete. Watanzania wa sahihi wamesoma, wana akili zao, wako katika mitandao, wanajua haki zao. Unaelewa? Na haki itakuja Tanzania. Haki very soon, haki itakuja. Na nataka kuambia wananchi wa Tanzania, mkienda mkilala tu, huyu mama miaka 5, miaka 10 zijazo atakuwa katika uongozi. Na bado atawadhulumu, bado atawaua, atawafinya. Tokeni nje siku ya kesho, muandamane, dunia nzima isikize haki yenu, mnataka haki gani? Kwa nini Trump aseme wale walihukumiwa waachiliwe ndio eti huyu mama anawaachilia? Mbona yeye mwenyewe Kama Muislamu ajikelishe chini aseme kidini hii si sawa, kisheria ya taifa hii si sawa, kushika mtu bila hatia, mtu ametoka barabarani kutafuta haki yake, na siku zote Afrika haki hupatikana barabarani.
Sasa Dan, nimefurahia sana juu ya siku ya leo umekuja. Lakini sasa mimi mafans nataka upaze sauti kinyama, uongee kuhusu Tundu Lissu na umfariji, manake Tundu Lissu sasa hivi yuko pale anakaa ni kama ameachiliwa. Watu ni kama hawamuoni, ameachiliwa.